Mambo vipi wapenzi watazamaji wa Jusam Online TV, na hapa kama unavyoona mwenyewe nadhani bila hata kujitambulisha sana sehemu hii lazima we mwenyewe kabisa ukiangalia unaona unyama ni mwingi kabisa. Leo nimeamua kutembelea sehemu fulani hivi ya mnadani, na hapa mnadani bwana kuna watu wanafanya harakati zao, kila aina ya harakati iko hapa, au sio? Na hapa katika kipindi chetu bora leo cha Toa Loki nimekutana na wanadada machachali kwelikweli hapa, wajasiriamali hawa kwa lugha rahisi, kwa sababu wapo kwenye harakati zao za biashara kama unavyoona hapa. Wametisha sana. Kifupi nimewakubali, au sio bwana? Kama unanongwa ni wewe tu, lakini kwa mimi nimerespect sana. Lakini nisipoteze muda sana, huu ni muda wa kuchonga nao mawili matatu juu ya harakati zao ambazo wao wanazifanya. Kwa nini wao na wengine hawawezi kufanya shughuli kama hizi? Kwa nini? Yani hivyo yani. Hebu bila kupoteza muda twenzetu kwanza. E bwana, hapa niko na mwanadada huyu, si ni mwanamama si mwanadada, lakini inaweza kujipresenti mwenyewe hapa. Ante, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Wewe kwanza ni nani? Ni mama, mdada, mshangazi?
Mimi mama, sio mshangazi.
Wewe ni mama mwenye umama wake, au sio?
Mimi mama. Mwana mama wangu mjini.
E bwana, noma sana, umetisha sana bwana, umetisha sana. Leo bwana, katika kipindi chetu cha Toa Loki siku ya leo nimeona tu niweze kuchonga na wewe mawili matatu juu ya harakati za maisha unazofanya. Na hivi kwa nini wewe umeanza kuwa mjasiriamali kama hivi, unafanya biashara zako kama hivi? Kwa nini wengine hawawezi kufanya shughuli kama hizi?
Kwa nini hawawezi?
Yani kwa nini wamama wenzio hawawezi kufanya shughuli kama hizi, wanaamua kujibwedeka na kukaa nyumbani?
Mwingine saa ingine msingi hana. Mwingine kazoea tu kukaa nyumbani apige umbea.
Aha.
Ah, ndio hivyo.
Kwa hiyo kumbe ni mazoea ya watu wengine kutokuwa na msingi.
Mwingine mazoea, mwingine kutokuwa na msingi. Kama na msingi anaweza akaja, lakini mwingine anaweza kawa na msingi lakini asipende kuja kujichanganya kwenye kama watu kama sisi.
Aha. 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 Manake nawaona wadada wengi wanaamua kujituliza huko kwa sababu jamani, ndugu mtazamaji, kwa sababu ukiangalia huyu mwanamama ni ukimwangalia tu unaona kabisa lika lake ni piskali, so mbibi ni piskali na ana uwezo wa kufanya vitu vya hovyo mtaani huko, lakini ameamua kutulizana na kufanya biashara zake kama unavyoona hapa. Sasa nashindwa kuelewa kwa nini wengine wanashindwa kufanya shughuli kama hizi angalau hata ziongezee kipato. Sasa labda wewe unawaambia nini mama, watu ambao hawawezi kufanya vitu kama hivi, wanajibweteka nyumbani?
Nawaambia wasijibweteke, hata akiwa na msingi mdogo pia waje. Tunawakaribisha humu humu bure, hakuna hata kiingilio.
Jamani, mmesikia fursa hizi jamani, yani humu ni bure kabisa, ni kuja tu kuonana na watu kama hawa wasamaria wema na kuorganize nao vizuri, watakuelekeza mazingira. E bwana, mama, umetisha sana, naona umetisha sana. Labda una lipi la kuongezea dada? Kwanza vipi, baba yupo au?
Baba hujamuona hapa?
Hapana, sijamuona.
Baba yupo.
Yupo eh?
Kwa nini asiwepo baba? Kwenye mama lazima kuwe kuna baba.
Au sio eh? Bwana, naona kama noma zaidi, yani noma zaidi, yani noma zaidi, yani bwana, mimi na enjoy sana kusikia majibu ya mama hapa ananipa. Yani na enjoy sana, na enjoy sana. Lakini kuna la mwisho mimi nataka nikupige kidogo swali hapa.
Ndio.
Ushasikiaga maswala ya watoto 2000?
Ndio nasikia.
Unasikia?
Ndio.
Wewe nyumbani kwako unayo mwenye umri huo?
Hapana.
Hauna.
Na mtoto wa miaka 4 tu wa kike.
Ndio. Aha.
Basi.
Sasa hizi taarifa za watoto 2000 unazosikia wewe kwamba unasikia kwa uzuri au kwa ubaya?
Nasikia kwa ubaya.
Kwa ubaya.
Ndio.
Unahisi kwa nini?
Changamoto ndio hivyo, ajichanganye, ungekuwa ajichanganya wasingeitwa watoto wa 2000.
Ndio.
Kwa sababu hawapendi kujichanganya na ndio maana wanaitwa watoto wa 2000. Kujichanganya ni kuitwa watoto 2000 nini? Kuwa na kutaka watoto wazee, watu wazima, mababa.
Ndio.
Kama hivyo.
Aha. Kwa hiyo mtu kumbe akiwa anajichanganya kwenye wababa si kwenye nini, kumbe ni huyo ana sifa za mtoto wa 2000 eh?
2000 ndio.
Hivi na watoto wa 3000 wapoje?
Hao watoto 3000 kwa kweli siwajui. Mimi nawajua 2000 tu.
Ehe.
Wa 3000 hapana.
Wa 3000 wajui.
Sijawajua. Kwani wapo 3000?
Ya, wa 3000. Sasa kama kwani 2000 na 3000 si zipo?
2000 3000 zipo ndio.
Wapo mpaka watoto 5000.
Ah, basi wametisha.
Eh? Bwana noma sana.